Alamba tamu, alamba tena tamu, alamba tamu, alamba tena tamu, sambusa kachori, sijui nikupeleke Sinzamuli. Bana, hizi ngoma zetu au zinatakiwa sana kupigwa huku huku kwetu. Kitu gani ambacho kinatukwamisha zaidi? Ni lugha ambayo tunatumia au ni kitu gani? Hivi ndio tunavyotaka tubattle leo kwenye business battle, kwa sababu tumeona wasanii wetu sana wakienda nje huko mapokeo yanakuwa ni madogo sana. Tuliona Zuchu juzi kati hapa aliruka kwenda huko, lakini akachezea za uso na vitu vingine kama hivyo, na hakuficha, akaandika ukurasa mrefu sana kufuatia kile kitu ambacho kilikuwa kimemtokea pande zile za kule. Lakini hapa tumenasa clip ya kwake Rayvanny ambayo ameifanya nchini Marekani. Alikuwa na show nchini Marekani huko Houston, Texas, lakini inaonyesha wazi kwamba show sidhani kama imeleta matunda na vitu vingine kama hivyo. Tunaona watu ni wachache sana, space ni kubwa sana na vitu vingine kama hivyo. So nikawa najiuliza tunafeli wapi? Strategies ya mziki wetu wa kibongo tunatakiwa tupige show wapi? Lini tutakwenda kimataifa? Watu ambao tuko tunawaamini wana tuzo kubwa na vitu vingine kama hivyo, ndio hawa hapa wanaenda nje na watu wanakuwa hawajitokezi kwenda kuwa support au kuangalia show zao, wanakuwa hawana mvuto kwa nchi za huko, au sio bana? Kwa show zao wanatakiwa wapige wapi? Waendelee kupiga zao mchangani na vitu kama hivyo, au ni vitu wanavyokuwa wanavimba? Kwa sababu hapo unasikia jamaa anaimba sambusa kachori na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukienda nchini Nigeria, kina Wizkid wanajaza maarena, wanafanya mashow makubwa sana ambayo kiukweli dunia nzima inashtuka. Yani akipanda Wizkid inashtuka dunia nzima. Tunataka tuone hivi, yani tunafeli wapi? Nataka kuona comment yako ukiniambia kupitia hapa leo kwamba tunafeli wapi, wasanii wetu wanatakiwa wafanyeje ili kusudi na wao waweze kupiga mashow makubwa mbele na waweze kujaza mawanja makubwa kama wanavyojaza wenzetu. Tatizo ipo kwenye lugha au tatizo ni nini? Au ni mifumo ya mameneja wanaoandaa hizo show wanakuwa hawajajipanga na kupiga promo kubwa huko mbele na vitu vingine kama hivyo? Tunataka tujue ni kitu gani ambacho kinasababisha ili wasanii wetu waondokane na hii aibu ambayo zinaenda zinawakuta wakienda nje. Tunasikia Alikiba yuko nje, lakini hatuoni kitu chochote ambacho anakifanya na vitu vingine kama hivyo, lakini ni wasanii wakubwa sana hapa nyumbani. Sio kwamba tunawasema kwa ubaya, hapana, wanafanya vizuri sana kusubutu show za nje. Game kule ni gumu sana, kwa sababu watu kule wanataka kuona kipaji kweli kweli na mtu mwenye ushawishi kweli kweli wa kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikaonekana duniani. Alikiba yuko kule, hatuoni chochote. Rayvanny ndio hiyo clip kama unavyoiona hapo, na unaona magepu ni mengi sana. Zuchu juzi kati alipuyanga vibaya mno mpaka akataka kupagawa na vitu kama hivyo, tuzo ndio ikawa imemtuliza. Nataka kuona comment yako mdau wa Thejinnaz, tunafanyaje ili kuepukana na tatizo kama hili kwa wasanii wetu wawe at least wafike hata level za Nigeria? Wa Nigeria wanatushinda wapi? Nataka tuanzie hapo, sio mdau wangu wa Thejinnaz. Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini Rayvanny mzee wa Alamba Tam na vitu vingine kama hivyo, hizi ni za uso kabisa, amechezea za uso. Bana, show haijajaza wala nini. Ile global way ambayo alikuwa anaisema kweli kafika, lakini matokeo nadhani sio mazuri. Anatakiwa aendelee kujipanga ili kusudi aweze kujaza watu, kwa sababu show ni watu, show sio viti. Show ni watu, show sio viti. Mdau wangu wa Thejinnaz, tunataka tubattle kuhusiana na hilo. Nataka kuona sana comment yako, uniambie wasanii wetu wanakwama wapi au wasanii wetu wanafeli wapi ili na wao waweze kwenda kimataifa. Maana wanajiita wa kimataifa, lakini mataifa hayawatambui. Wengi sana wako hivyo. Sijajua kwa Nasibu Diamond inakuwaje, lakini tunaona ni matokeo ni yale yale. Bado game ya kwenda nje imekuwa ni gumu sana, gumu sana. Kwa hiyo bato kuhusiana na hilo. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu, au unapata notification na unakuja kucheki hapa hapa. Tunajadili kuhusiana na vitu mbalimbali. Sisi huwa tuna battle, hebu tu battle na hili la Rayvanny leo, au sio mdau wangu? Asante sana, chao, mpaka wakati mwingine tena.